Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi alladhi satara dhunubana wa lam yafdhahna. Alhamdulillahi alladhi ja'ala arzaqana fi yadayhi wa lam yaj'al arzaqana fi aydi nnas. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia tunamshukuru tena Allah kwa taufiki yake, baada ya rehma zake na neema zake kwetu, ametuamsha baada ya usingizi tulioupata hapo kati kwa ajili ya mapumziko, na kwa sababu kila kitu Allah hujalia kuwa na mapumziko, kwa mapumziko pia ni muhimu. Kwa Allah alituambia waja'alna al-laila libasa waja'alna naumakum subata waja'alna al-laila libasa, tumeufanya usingizi wenu subata, ni wakati wa mapumziko, kupumzisha viwiliwili vyenu, rahatan li abdanikum, kwa ajili ya kupumzisha viwiliwili vyenu ili upate nguvu na uchangamfu wa kuendeleza kufanya ibada. Mtu anafanya kazi mpaka anachoka sana. Kama alikuwa na uwezo wa kubeba junia mbili za mbatata kwa pamoja, ikafika wakati akichoka sana, hata simu yake inakuwa nzito, hawezi kuinyanyua. Lakini baada ya mapumziko hasa ya kulala, hata kama kidogo, anapata uchangamfu na nguvu zinaripiti upya kama zile alipokuwa anabeba zile junia mbili na anaweza kuzibeba. Waja'alna naumakum subata. Kwa hiyo hasa huu usingizi tumepewa kwa ajili ya kupata mapumziko ya kuvijadidi viwiliwili vyetu ili kupata uchangamfu wa kuendelea na ibada nyingine. Allah akatuambia, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, na wakati wa usiku jikurupushe, ziepushe mbavu zako kutokana na malazi kwa ajili ya kuswali, na hiyo ni ziada kwako wakati wa usiku. Na hii ni swala ambayo inapatikana baada ya kulala. Kama utakuwa hujalala, kama utaunganisha, haitakuwa tahajjudi. Na ndio maana tukaambizana kwanza, ingawa kidogo, hata kama saa moja mtu apate baada ya salatu tarawih, kuendelea na ibada zako, lakini ikiwa unakusudia uswali tahajjudi na umalizie witri, kwa hiyo pata angalau saa moja, ndivyo yalivyopangiwa, la kupumzisha kiwiliwili chako ili upate uchangamfu. Ikiwa utaendelea tu kukesha kucha nzima, kucha mbili na kutwa, itafikia wakati utashindwa. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wetu alipomtuma atuambie, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Amwambia, ewe uliyejifunika guo zito, anakusudiwa ewe mtume sallallahu alaihi wasallam, qumil layla illa qalila, Simama usiku kwa ajili ya ibada isipokuwa kidogo tu. Simama usiku isipokuwa kidogo tu. Nisfahu au inqus minhu qalila, kwa nusu yake, nusu ya usiku, au inqus minhu qalila, au punguza kidogo, au zid alayhi, au zidisha juu yake. Warattil alqur'ana tartila, na uisome Qur'ani kwa kipimo, yani uisome Qur'ani vizuri. Na ndiyo maana tunaposwali tunachagua makari wazuri, na ikiwa hatuja kujua kama eneo ni qari mzuri, kwa hiyo tuambie, tujulishe, tukujue, ili utuongoze katika ibada. Kama utakuwa kama mie hujui kusoma vizuri, wala usijipeleke mbele. Warattil alqur'ana tartila, yaqumil layla, katika hiyo kisimamo hicho uisome Qur'ani vizuri. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema, ameambiwa na baada ya kuambiwa anatuambia. Kwa yeye alipopewa amri hii akawa mtekelezaji wa ibada ya swala ya usiku, qumil laila illa qalila, simama usiku kucha isipokuwa kidogo, nisfahu au inqus minhu qalila, nusu yake upunguza kutokana na hiyo nusu kidogo kidogo, au zid alaihi, au zidisha juu yake, juu ya hiyo nusu zidisha kidogo. Wakati hapa ukawa unatatanisha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasimama usiku kuswali na masahaba wakawa wanasimama usiku kuswali mpaka ikafika wanasimama kucha nzima. Ikafika wakati miguu yao inavimba, inavimba na mpaka inafika kupasuka. Kucha nzima mtu amesimama, anaogopa asije akakosea juu ya kile alichoambiwa akitekeleza. Hajajua uhakika ni muda gani ambao hasa katika haya maneno Allah ambao anaukusudia. Kwa wakawa wanatekeleza hivyo, ikawa ni uzito mpaka ikawa miguu inavimba inapasuka, utaweza wapi? Na ndiyo Mtume akatuambia, inna hadha dinu yusrun walan yushadda illa ajaza, kwamba hii dini ni nyepesi na hatoitia mtu uzito akataka afanye uzito isipokuwa itamshinda tu, illa ghalabahu, isipokuwa itamshinda. Kwa ni nyepesi kwa tufuate ile ile miongozo yake ili tuweze kuitekeleza vizuri. Kwa ilipokuwa inafanyisha uzito hivyo, wakawa hawajajua, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha zile aya kwa ajili ya kunasihi hizi aya, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ard yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara min wa aqimu as-salata wa atu az-zakata wa aqridu Allaha qardan hasana wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfiru Allah inna Allaha ghafurur rahim. Aya ni refu, lakini tunapokusudia faqra'u ma tayassara min, soma kile kitakachokuwepesikia tu. Ndio maana tunaambia makari wetu hapa wasirefushe, na kwa sababu kila mmoja na yani maimamu wetu wasirefushe, tunaambia hivyo kwa sababu kila mmoja na hali yake. Imetolewa ruhusa mtu aswali nguvu yake, isipokuwa utakuwa na kisimamo cha pamoja. Sasa hiki turidhiane, kama wewe uwezo wako kurefusha sana, kwa hiyo pale kabla hicho kisimamo kwanza swali sunna zako uzitakazo, urefushe uvitakavyo, lakini tunachokusudia kwa pamoja, ikiwemo swala ya witri. Hii ni sunna ambayo tumesuniwa kuswaliwa jamaa, swala ya witri.
ndani ya nusu ya pili ya mwezi wa Ramadhani. Kwa ndio maana tunaambizana hivi tupate kwa pamoja ili tuipate hii sunna. Kwa hiyo kwa vile tumeambiwa kwamba dini ni nyepesi, kwa hiyo tuichukulie vile vile wepesi, lakini si wepesi wa kudharau, kwa sababu huo wepesi wenzetu walikuwa wanatekeleza kama hivyo tunavyoambiwa. Kwa na sisi tujitahidie, ni kweli, na hizo juhudi zetu tunazozifanya yawezekana ikawa ndio wepesi huo, kwa sababu si rahisi kuwafikia hao mabwana waliopita huko. Pana kazi ngumu ili tuwafikie wao, tunatakiwa tuwaige. Fatamathal illam takunu mithla, jifananize nao hata kama hamtakuwa mfano wao, lakini jifananize nao hao jamaa waliokuwa ni kiramu watukufu. Kwa jifananizeni nao tu, wanaambiwa tujifananize nao, kwa tuwakopi na sisi tuwaige, ili tupate angalau kuchukua kwao hata kama sehemu yoyote katika zile jitihada zao walizokuwa nazo. Watukufu wa Islamu, ni lazima tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuamsha baada ya usingizi ule, hata kama mchache ambao tumelala, kwa sababu ametupatia fursa nyingine hii ya kuendelea na kumwabudu, ya kuendelea na kuchuma kheri. Yawezekana kule tulikofanya kote tulikuwa bado hatujafanikiwa. Yawezekana kuamshwa kwetu leo ndio tukapata fungu la kuweza kutupa mafanikio, na Allah atujalie. Lazima tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi kuwa katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao umepatiwa nafasi hii ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Umma zilizopatiwa hazijapatiwa nafasi hii, patiwa mwezi wa Ramadhani na ukawajibishwa kufunga, wakawakiwa kheri nyingi ndani ya mwezi kama huu. Kwa ni mahala petu kumshukuru kwa kutufanya sisi kuwa katika umma wa Muhammad. Lakini lazima tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kuyasitiri madhambi yetu na hajatuaibisha, hajatufedhehesha. Kila mmoja anao mzigo wa madhambi hapa, huyo mzungumzaji ndio amezidi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyasitiri na endelee kuyasitiri na ayafute kabisa kabisa, asije akatufedhehesha. Lakini pia ni wajibu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzifanya zile riziki zetu ziko mikononi kwake mwenyewe, na ndio tukawa tunatumia vizuri, na hakuzifanya katika mikononi kwa watu, sababu kama angaliziweka ndani ya mikono ya watu, kuna wengine wala wasingalipata. Kwa sisi watu tunavyotofautiana, zile roho zetu, yale mapenzi yetu, kuchukiana kwetu, kama mmoja angalikuwa ndio aliyekabidhiwa riziki awe anagawa, wengine angali wakosesha. Tuangaliane tu wengine tunavyokoseshana baadhi ya mambo. Umeambiwa utoe zaka, utoe sadaka, basi unaweza ukamwacha mtu kwa sababu ya sababu fulani tu, pengine ya tofauti fulani tu iliyopo, ila ukampa mwingine, na kama ilikuwa yeye ndio ana haki ya kumtanguliza kuliko yule. Sasa je, ingalikuwa riziki yake imo mikononi mwako, umepewa wewe, ndio angalikula riziki, singalipata riziki. Kwa yapo mengi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini angalau kwa haya machache tuliyokumbushana tuweze kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya. Watukufu wa Islamu, tulitakiwa tuzungumze fadhila za swala ya duha. Labda nisome hadithi mbili tu za Mtume sallallahu alaihi wasallam zitutoshe kuona kwamba swala hii ina fadhila kubwa, swala hii ina umuhimu mkubwa. Kabla ya kusoma hadithi, kwanza tukumbuke kwamba katika mambo matatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajayapuuza, hakuacha kutekeleza katika uhai wake, mojawapo ni salatu duha. Lakini pili ni funga ya siku ya Jumatatu na Alhamis. Na la tatu ni rakaa mbili kabla subuhi. Mambo matatu haya tunaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyaacha, alikuwa ni mtekelezaji mkuu, na haya yote ni kutokana na umuhimu wake, kutokana na ule umuhimu wake. Hizi rakaa mbili za kablia kabla subuhi, mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia atakaye swali swala ya subuhi pamoja na hizi rakaa mbili, fadhila zake ni kama hasa kama ataswali jamaa, kwa fadhila zake ni kama aliyesimama kucha katika ibada. Na ile swala ya Aisha atakayeswali jamaa kama aliyesimama nusu kucha, fadhila zake anazopata. Kwa hiyo ana umuhimu mkubwa sana. Na funga ya Jumatatu na Alhamis, anasema ile Jumatatu ni siku aliyozaliwa. Kwa hiyo shukrani yangu kwa Mola wangu ni kufunga. Lakini na siku ya Alhamis ni siku ambayo amali za waja zinakuwa zinapandishwa, kudhibitiwa kwenye madaftari yao. Wanasema napenda zipandishwe amali zangu na mimi nikiwa nimefunga. Sasa na hii salatu duha, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yusbihu kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa wa kullu tasbihatin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa wa kullu takbiratin sadaqa wal amru bil ma'rufi sadaqa wan nahyu 'anil munkari sadaqa wa yujzi'u kulluha rak'atani min ad-duha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kila kiungo katika binadamu kinaamka asubuhi na kiwa kina uwezo wa kutoa sadaka. Binadamu tunaambiwa na viungo 360, yani kwa idadi ya masiku katika mwaka. Viungo vya binadamu ni 360. Hizo mafsali alizokuwa nazo zinaendelea kuzihesabu mpaka zinafika 360. Sasa kila kimoja kina uwezo wa kutoa sadaka pale unapoamka asubuhi. Ndio akatuambia Mtume kwa ufupi, akatuambia kullu tasbihatin sadaqa, kile ile tasbih moja ukisema subhanallah, ile moja subhanallah, hiyo ni sadaqa na Allah anakulipa. Sadaka nyingine unapozitoa ni kwa maslahi ya kiwiliwili chako, kwa maslahi ya nafsi yako wewe mwenyewe. Huko mwisho katika mwezi huu tumewekewa zakatul fitri, lakini huitwa zakatul badani, zaka ya kiwiliwili. Kama kwamba wewe kuitoa ile zaka ndio unajitakasa mwenyewe nafsi yako, lakini na unazibia kwenye zile telezo telezo za saumu yako uliyofunga. Lakini bado mtu hajakuwa na umuhimu wa kuitekeleza hiyo zakatul fitr. Kwa kila kiungo kina uwezo wa kutoa sadaka. Kila tasbihi moja ni sadaka. Ukisema hiyo subhanallah, wa kullu tahmidatin sadaqa, na kila tahmidi moja ukisema alhamdulillah ni sadaqa. Wa kullu takbiratin sadaqa, na kila takbiri moja ukisema Allahu akbar ni sadaqa. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila tahlili moja ni sadaqa. Vile ukisema la ilaha illa Allah, kwa maana Allah anakulipa ujira mkubwa. Nimeona mada moja ya adhkari pale, umuhimu wake, kwa nafikiri tutakuja kutajiwa hapa. Kila moja ina umuhimu mkubwa. Kwa ufupi tu, hii ukisema subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tamlaul mizan, inajaza mizani yale malipo unayomiminiwa. Ukisema hiyo, ukisema subhanallah walhamdulillah, tamlaani ma baina as-samai wal ard, inajaza palipo baina ya mbingu na ardhi. Sisi ni waja wa kuingia peponi tu, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kul, nyote mtaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Masahaba wakaajabika, hivyo yuko mtu ambaye atakataa kuingia peponi? Hivyo tunavyosifiwa peponi kulivyo, alafu mtu yupo ambaye atakataa? Akamwambia naam, ndio, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii ndio ataingia peponi, wa man asani faqad aba, atakayeniasi huyo ndio amekataa. Sasa sisi ni waja wa kuingia peponi, lakini tumtii tu Mtume, kwa maana kwa haya anayotuelekeza, kwa tumtii kwa haya anayotuelekeza tutaingia peponi. Faida kem kem, ukisema subhanallah, alhamdulillah, kija ukisema hiyo la ilaha illa Allah, ukisema hiyo Allahu akbar, zinashindana hizi lafdhi au haya matamko katika ujira mkubwa sana ambao Allah subhanahu ameuandaa, kwa maana ni sadaka, kwa maana tunalipwa ujira mwingi. Wa amru bil ma'ruf wal amru bil ma'ruf sadaqa, lakini na kuamrisha mema. Umekaa unawaamrisha aliyokuwa mazuri wenzako, ujue kwamba jambo hilo ni sadaka. Lakini wanahyu anil munkar, na kukataza yale mabaya pia ni sadaka, ni sadaka, unalipwa. Hata kama utakuwa unaona unapata misukosuko kuamrisha mazuri na kukataza mabaya, ndivyo ilivyo. Jambo lile ni faida kubwa, lazima halikosi misukosuko ndani yake, lazima liwe na misukosuko. Kuna jambo lina ujira mkubwa, ujue kwamba lina misukosuko ndani yake. Lakini sasa ndiyo ile subra inahitajika ili tuweze kulitekeleza, na tuliambiwa tujisaidie kwa subra, wastainu bisabr, katika utekelezaji wa haya mambo yenu haya. Ninyi Waislamu jisaidieni, takeni msaada kwa Allah kwa kuleta subra. Kwa hiyo inahitaji subra. Kwa kuamrisha mema ni sadaka, kukataza mabaya ni sadaka. Sasa haya yote, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kullu tasbihatin sadaqa, wa kullu tahmidatin sadaqa, wa kullu takbiratin sadaqa, wa kullu tahlilatin sadaqa, wal amru bil ma'rufi sadaqa, wan nahyu 'anil munkari sadaqa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wayujziuha rak'atani min ad-duha, inatoshelezea yote hayo rakaa mbili utakaoziswali kwa ajili ya swala ya duha. Ukiziswali rakaa mbili za swala ya duha, umechukua nafasi kubwa ya haya mengine mazuri, yani kinafasi, sio kwamba ndio umesha yatekeleza, lakini umechukua fungu kubwa katika ujira. Kwa ikiwa tasbihi moja ina ujira mkubwa, kwa hizi rakaa mbili hizi ujira wake mkubwa zaidi, ndio maana inatoshelezea pale. Sasa je, unaonaje tasbihi moja ukaipata kuitamka, tahmidi moja ukaipata kuitamka, tahlili moja ukaipata kuitamka, na amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ukayapata, halafu na rakaa mbili ukaja ukazipata za dhuha. Unaona, ina maana katika kapu lako umeingiza mathawabu mengi mno, makubwa mno. Kwenye uzani wako umejiwekea uzito mkubwa katika kheri. Kwa maana watukufu wa Islam, pepo ipo nje nje, hasa tukiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambapo tunaambiwa milango ya moto yote imefungwa, ghuliqat abwabu niran fatihati abwabu aljanna, milango ya pepo tumefunguliwa tuingie tu, na milango ya moto imefungwa, na wale mashaitani wa kutushawishi pia wamefungwa, sufidati shayatin pia nao wamefungwa minyororo, wakatupwa huko baharini. Ukifanya uovu tena kwa ukorofi wako tu, ukiona uzito kwenye ibada za kheri, nafsi yako mwenyewe.
Usije ukamlaumu yeye, ilaumu nafsi yako mwenyewe. Kwa nafsi yangu imekuwa korofi kiasi hiki, jilaumu wewe mwenyewe. Kwa hiyo salatu duha ina umuhimu mkubwa. Katika hadithi ya pili niliyosema kwamba tutamke hadithi mbili tu na iwe imetutoshelezea kuona umuhimu wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man hafidha shaf'atan min ad-duha ghafara Allahu lahu dhunubahu walau kana mithla zabadil bahri. Man hafidha shaf'ata ad-duha, mtu atakayehifadhi shafa min ad-duha, ni rakaa mbili katika duha. Shafa kule katuambiwa al-fajr wa layalin ashr wa shaf'i wal watr. Kule shafa ndio hii hapa shafa. Shafa viwili viwili, witr kimoja kimoja. Na ndio maana swala ya witr tunatakiwa tumalizie moja, ambayo ni swala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah anapenda sana. Mtume ndio anatuambia inna Allaha yuhibbul witra fa'utiru. Allah anapenda witri, kwa hiyo swalini witri. Je, ukakosa, je, ukalala kabla ya kuiswali hata kama rakaa moja tu. Kwa shafa ni viwili viwili. Kwa ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man hafidha shaf'atan min ad-duha, atakaye hifadhi rakaa mbili za duha, ghafara Allahu lahu dhunuba, Allah atamsamehea madhambi yake, walau kana mithla zabadil bahari, hata kama yatakuwa mfano wa povu la bahari, ule wingi wake. Hayo madhambi yako hata kama yatakuwa wengi kiasi gani, lakini ukiwa unatekeleza salatu duha, Allah atakusamehea madhambi yako. Na kwa nini asitufutie? Na wakati mwenyewe ndio anatuambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Usisahau huko Hakika swala ya kweli, ile ya kweli kweli, ni ile ambayo inamkataza mtu mambo machafu na mambo maovu. Fahsha, ile mijidhambi mikubwa mikubwa tunaijua, lakini yale munkari madogo madogo. Sasa hiyo swala ili iwe swala, ujue kwamba iwe inakukataza na hayo. Ukiona haijakukataza na hayo, sema mwenyewe kwamba swala yangu hii haijakuwa swala, nafanya mchezo mchezo tu. Kwa na hii swala ya duha, ili ujira huo uthibiti, wewe mwenyewe kwamba iwe inakukataza haya mambo au haya maneno yanapotamkwa yote yana maana. Hizi hadithi zikitamkwa zote zina maana. Usije ukasema ile tasbihi moja ujira wake mkubwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale maana yake na yale mazingatio yake. Ukisema subhanallah, tena Allah utamshirikisha. Ukisema alhamdulillah, wewe utakaa bila kumwabudu Allah. Ukisema Allahu akbar, itakuwa kuna chengine cha kukiona kina umuhimu, kina thamani cha kutiiwa zaidi kuliko Allah. Lakini ikiwa hujui maana yake, huna mazingatio nayo, na hizo fadhila hizo hazipatikani. Haya ni kwa sababu ya kuzingatia yale maana yake. Kwani wale washirikina kule Maka, Makuraishi, walipoambiwa waseme qulu la ilaha illa Allah tuflihu, mnafikiri walikuwa hawajui kulisema hilo neno? Na lilikuwa linawashinda kulisema? Walikuwa wanalijua kulitamka, lakini wanajua nini maana yake? Ukisema la ilaha illa Allah, wanaijua ile maana yake ni nini, na ndio maana wakawa hawathubutu kulisema. Kwa maana ukilisema la ilaha illa Allah limesha kufunga na yale yako mengine yote ya kimatashi ya nafsi yako, ya kujitengenezea waungu kwa maana washirikina, ya kuthamini wengine kuliko Allah, imesha kufunga na mengi la ilaha illa Allah. Sasa ndio maana wakawa hawaitamki kwa maana au kwa sababu ya kujua maana yake, kwa sababu ya kuwa na mazingatio. Sasa na haya matamko yanapata umuhimu mkubwa na fadhila kubwa na hizi swala, kwa sababu ya yale mazingatio yake ambayo yamo ndani yake, na ndiyo tunatakiwa tuyazingatie, ndiyo malengo haya.
Kupata mazingatio. Watukufu wa Islam, salatu duha ni swala ambayo inasaliwa baada ya robo ya nusu ya mchana. Robo ya nusu ya mchana ndipo unapoanza wakati wake. Yawezekana ni saa 1 na kidogo. Fanya mahesabu kutoka saa 1 mpaka saa 6, alafu gawa kwa 4. Ndicho utakachokipata hapa, ndipo unaanza wakati wake. Na ndiyo pale jana tuliposema kwamba kuna nyakati 4 ni haramu kuswali swala ambayo haina sababu. Baada salati subuhi, kama hivi tumeswali swala asubuhi, hapo tena huwezi ukanyanyuka ukaswali wewe swala ambayo haina sababu mpaka jua lichomoze. Na ile jua likichomoza mpaka linyanyuke kadra rumhi, kiasi ya mkuki. Asiye kuchomoza hivyo kiasi ya mkuki ndio hiyo saa 1 na kidogo. Na hii ndiyo maana ikaitwa, wengine wakaoa wanayesema salatul ishraqi na salatul duha ni moja. Kuna salatul ishraq na salatul duha, lakini baadhi ya maulama wakatueleza kwamba hizi ni moja, na kwa sababu ya huo wakati wake upo hapo. Ishraqi ndio mpaka hilo jua linyanyuke, lichomoza, linyanyuke kiasi ya mkuki. Lakini na salatu duha ndiyo hapo hapo. Inawezekana ukaswali kwa nia moja, kwa jina moja, ikawa umeshatoshelezea zote. Watukufu wa Islamu, tuliambiwa dakika zetu ni 30. Kwa hiyo salatu duha ni muhimu sana. Nafikiri tumeona umuhimu wake. Inachukua nafasi kubwa katika adhkari zako unazomdhikiri Allah kwa kuiswali pengine rakaa 2 tu. Na salatu duha inaswaliwa rakaa 2, 4, 6, 8. Kuna kauli 12 rakaa za salatu duha. Wengi wamesema ni rakaa 8, lakini baadhi ya maulama wakasema ni rakaa 12. Kwa ukatakazo swali kuanzia 2, ukipata 2 tu wewe hiyo imeshakusaidia. Lakini hasara kudharau moja kwa moja. Na mtindo huu tunao watukufu wa Islam. Inawezekana tupo hapa kwenye itikafu hapa hapa, lakini mtu asiipate hiyo. Sasa umekuja kufanya nini hapa? Ni kuja kupata utulivu kwa ajili ya kutekeleza ibada. Kila ile ambayo una uwezo nayo isikupite. Na ndio tukasema kwamba hizi sunna zipo nyingi, nyingine zina sababu ikiwemo hiyo duha, nyingine hata hazina sababu. Wewe utanyanyuka tu uswali ikiwa si katika ule wakati ambao umekatazwa, na ule ukatazwa ni mchache tu, ambayo imeruhusiwa ni mti mkubwa. Watukufu wa Islam, masiku haya tulionayo ni masiku ya kujivunia kheri nyingi, mpaka siku ya Kiyama tunapoonyeshwa kwenye madaftari yetu malipo ya zile siku 10 tulizokaa itikafu, mpaka tutamani tujute, kwa nini ile miaka mingine sikufanya itikafu. Na kama ulikuja pengine usiku usiku tu, ujute kama ngalikana mchana. Je, kama ulipata siku moja au mbili au tatu, useme ngali kama ningalipata siku 8 je? Na ule ilikaa siku 8 atasema kama ningalikaa siku 10 je? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa in minkum illa sayanda, hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa atakuja juta tu siku ya Kiyama. Kila mmoja atakuja juta. Kwani yule sahaba aliyekuwa kwenye sakratul mauti anakata roho, ishaonyeshwa malipo mazuri sana, majumba makubwa ya kifahari, lakini anasema walau kana kamila, Kama ungalikuwa ni mzima je? Walau kana jadida, kama ingalikuwa ni mpya je? Walau kana baida, kama ingalikuwa ni mbali je? Ina maana ni wema ambao eshautenda na malipo eshaonyeshwa kwamba haya ndio malipo yako makubwa ya mafanikio, lakini anajuta, anasema kama ingalikuwa ni kamili je? Katoa sadaka kipande cha mkate kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kutoa tafsiri ya maneno haya, kama ingalikuwa ni mzima je ule mkate, ingalikuwa jumba la kifahari kinamna gani? Sasa na sisi ukiwa na wasaa, toa sadaka kwa wingi, ikiwa na wasaa, isijekuwa unakwenda kujuta majuto yako kama ulikuwa unacho kingi na hukutoa, hata kama utalipwa mazuri, lakini utakwenda kujuta, kwa nini yale mapesa yangu nisingaliyagawa angalau nusu kwa nusu, alafu ile nusu yote ndo nikaitoa sadaka, yale mengine ndo nikayabakisha akawa nisaidia kuniendeshea kwenye maisha yangu. Kwa utakwenda kujuta, lakini majuto zaidi pale utakapokuwa ulikuwa unacho cha kutendea vile na ukawa hukutendea, kwa majuto yatakuwa makubwa. Ulikuwa unayo nguvu, unayo afya, lakini hukuitumilia vizuri, utakwenda juta. Watukufu wa Islamu, haya kama tulivyokuwa tunaambiwa ni kupeana miongozo na ukumbusho tu. Nalotakikana zaidi hapa ni utendaji, ndio linalotakikana zaidi ni utendaji. Ukumbusho uwe mdogo mdogo tu, na ukumbusho mdogo tayari tumeshatoa. Allah aujalie wenye kunufaisha huyo mtoaji, lakini na wasikilizaji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lijami'il muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa jami'a a'malina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.